Aisha yuko. Mamati, Mama Mati,
Mwanamke kajifungia ndani huyu. Ni mwanamke mbaya kama nini wewe, toka huko ndani.
Shoga yangu subiri. Mamati, najua kama uko ndani sawa, na tena sio kama nakuogopa sawa. Tena leo nimekuja kistaarabu, tena kistaarabu sana, yaani kistaarabu sana. Wakati unakuja na shida zako, unakuja kukopa, wewe ndo wa kwanza. Nipeni mimi wa kwanza, nipeni mimi wa kwanza, nina matatizo. Kuja kurudisha matanga. Sasa haya umeyabagaa shoga yangu, mtu mzima kisheti, mtu mzima usojijua, mtu mzima asidi. Hii hela utaitoa shoga yangu. Matatizo kila mtu anayo, upo. Leo nimekuja peke yangu, lakini kaa ukijua nikirudi hapa nakuletea polisi, manake wewe mama tumekuchoka. Hela toka ulipokula mpaka leo kurudisha unaona kazi. Yaani wewe sio kama naogopa kuingia ndani kwako, lakini tuna kwanza ulipokuwa unaziki unaweza kusema nimekuibia. Na ndala yako nakuachia hapa hapa.
Moyo wako unaonyesha ulipata tatizo pale tulipokupa taarifa za mtoto, ulishtuka. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na mawazo sana, wala hutakiwi kufanya kazi ngumu, wala kufanya jambo lolote ile ambalo litakusababishia moyo wako uende kwa kasi kwa haraka haraka, kwa sababu ya ile tatizo lilojitokeza. Ila kuna dawa nitakupatia, hiyo hali inapokuwa inajitokeza utakuwa unazitumia hizo dawa, zitakuwa zinakusaidia.
Dada, uji wako mtamu kweli, unaweka viungo gani na gani?
Beka. Naweka viungo karibia vyote.
Eti eh? Unapita kila siku hapa?
Ndiyo, huwa napita na hii ndio njia yangu.
Ah, okay. Site ile pale, unaona site ile? Mimi ndio fundi wa pale. Kwa hiyo kila ukipita naomba uwe unaniletea.
Sawa, haina shida.
Penda sana uji wako.
Asante.
Sasa uji wenyewe wa moto nkaa hapa. Nimalize wewe, kaa sio vyema kwamba nimalize ukiwa umesimama. Vipi mtoto umeolewa?
Hapana kaka.
Unasubiri nini sasa mtoto kama wewe kuolewa?
Nahisi ni umri bado hujaruhusu.
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 20 tu.
Haleluya. Unafaa kabisa kuwa na mimi wewe. Kwa maana mimi nina miaka 23 au 20. Tutakuwa tunapendezeana eti eh?
Amna bana, mimi naona kama umri wangu bado hauruhusu.
Moyo wangu unaumia sana Matida. Nimetambua na nimekiri. Nimekukosea. Ni kweli sikatai. Nilikuwa na Viki, lakini nilikuwa na Viki sababu ya pesa na si mapenzi ya kweli. Moyo wangu bado unakupenda sana.
Konte, wewe si mwaminifu kwangu. Sihitaji kuumia kwenye mapenzi katika umri huu. Naomba uniache nipambane na maisha yangu, kwa maana familia bado inanitegemea mimi. Naomba uniache. Kwa heri.
Matida. Matida. Matida.
Samahani Konte, najua nafahamu kama anakupenda sana, yaani tofauti na wewe ulivyonichukulia. Yaani moyo wangu unaniuma sana, kwani nimetambua ukunipenda mimi, ulipenda vitu vyangu. Kwa sasa naugulia maumivu, ila namuomba Mungu nisahau vyote na kutakia maisha mema na huyo.
Tatizo la mwanangu lilianzia shuleni. Nilipigiwa simu siku moja kwamba mwanangu amedondoka darasani. Basi nikahangaika naye huku na kule bila mafanikio. Mwisho wa siku nikakata tamaa, nikasema tena huu mzigo ni wa kwangu. Ndio kama unavyoona.
Hapana, usikate tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Je, upo tayari kukabidhi matatizo ya mwanao kwa Bwana Yesu?
Sawa, niko tayari.
Sawa.
Najua nakusumbua, lakini mi siwezi kuchezea shilingi juu ya tundu la chondo. Pokea moyo wangu, pokea hisia zangu, kuonyeshe kiasi gani nitakavyokupenda.
Asante kwa msaada wako, ila sihitaji usumbufu wako. Nimeshindwa nazi, itakuwa wewe koroko.
Du.
Sihitaji usumbufu, sihitaji unifuatilie.
Cha msingi wewe ni kumtegemea Mungu na kumwamini. Kwa matatizo yako yote, Mungu yeye anaweza. Kwani yeye ni mwema na mwaminifu kwetu.
Amina. Basi mimi ngoja niishie hapa.
Sawa, wewe rudi tu. Ila kesho jitahidi uandae familia yako. Nikupeleke kwa mchungaji kufanyiwa maombi.
Mama, umefanya nini? Umeshindwa kulipa mkopo mpaka leo? Mpaka siku zinaisha. Unafikiri wanachama watanifikiria vipi? Hawata ule umuhimu ni kwenye wakati gani? Mama, hii kazi tuongesha mimi kazi, mimi na familia kama ulivyokuwa na wewe, mimi mtu wa binadamu kukusaidia wewe. Lakini naomba nao binadamu wangu uonyeshe. Eh? Haya, nimepewa barua hii nikuletee. Sheke. Nashukuru mama. Hii ni barua yako kutoka ofisini. Sawa? Nakuomba mama usiniweke kwenye wakati mgumu. Hii mimi kazi yangu, naishi kutumia kazi hii. Kwa binadamu wangu mimi sababisha mimi nikose kazi. Nakuomba chonde chonde, jitahidi urejeshe pesa kabla wanachama wajaje hapo. Nakuomba sana. Hizi mali za watu, mali za shirika, mali za wanachama. Sio ya kwangu mimi, mimi nimejitolea tu kukusaidia wewe. Na imani wewe ungelipa ile deni, lakini mpaka leo siku zinafika bado. Kwa hiyo mimi na imani barua ukisoma inajielezea vizuri zaidi. Mimi kwa hilo sina msaada kwenda kwa hilo.